Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfaraju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa ghamam bi nur wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamma tanaffas bi adadi kulli ma'lumin lak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhirina, tunakutana tena katika kipindi kingine tukiendeleza katika mwendelezo wa kupeana fawaida kadha wa kadha zipatikanazo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba uliojaliwa neema kadha wa kadha, mwezi ambao kwamba uliobeba fawaida nyingi. Lakini katika fawaida hizo leo nitawaelezeni fawaida moja tu ama mbili tatu zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambazo kwamba mimi na wewe sote tunaweza tukachuma kupitia fawaida hizi. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba iliyoteremka Qur'ani, imeshuka na imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo tukakokotezwa mimi na wewe tuisome kwa wingi sana Qur'ani kadri tuwezavyo. Mwenye kuweza kusoma juzuu moja, kusoma juzuu 5, mwenye kuweza kusoma juzuu 20, mwenye kuweza kusoma juzuu 30, basi asome. Lakini tuzisome Qur'ani kwa wingi. Sasa kuna mwingine anajiuliza, mimi madrasa sijaenda, huenda ikawa nilisoma miaka mingi nimeshasahau, kwa hivyo mimi nitasoma nini? Huu mwezi mimi nitapata vipi malipo kupitia Qur'ani? Sasa nisikilize vizuri ndugu yangu, tega sikio kwa makini. Mwezi huu ni mwezi ulioshuka Qur'ani. Kama mwezi huu ni mwezi ulioshuka Qur'ani, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, basi isome Qur'ani kadri uwezavyo. Utaisoma vipi? Kwa utaratibu gani? Basi ndugu yangu, leo hii karibu sogea nami uweze kupata somo hili na tusiliache bure, tufaidike kwalo. Ndugu yangu, wewe uliopata kusoma, labda Mwenyezi Mungu anasema kwanza kwamba surati ya Ikhlasi, yani kul huwallahu ahad, hii ni sura ambaye kwamba ni kama mtu anayesoma kul huwallahu moja anahesabiwa fadhila zake kama ameweza kusoma msahafu mzima na majuzuu 30. Kul huwallahu moja ina maana ikhlasi. Sasa wewe hii ikhlasi kama ndio unaijua, ama idhan wewe unajua tu surati Fatiha, alhamdu, basi hiyo hiyo isome kwa wingi kadri uwezavyo. Kila itwapo leo umeweza kusoma mara 10, umeweza kusoma mara 20, hiyo hiyo irudie. Umeweza kusoma mara 100, mara 3, basi wewe waweza kusoma kadri uwezavyo. Maana Allah hajakukalifisha, Allah hajakutenza nguvu. Fanya vile unavyoweza kulingana na hali yako na mahala ulipo. Hasa Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu kwamba tuisome kadri tuwezavyo. Wewe unayejua surati Al-Ikhlas, yani kul huwallahu, isome hiyo hiyo mara unazoweza. Na wewe utakuwa umeshiriki miongoni mwa wale 10 kwenye kushika soma juzuu 30, na wewe utakuwepo katika miongoni mwa watu hao. Ewe ndugu yangu, wewe unaweza kusoma surati Fatiha, na maana alhamdu, isome kadri ya uwezavyo, usiache. Usiache siku hii kapita bure, usiache mwezi huu kapita bure, ukaja kupata majuto, ukaja kufikiria laukana ningejua ningalifanya, laukana ningejua ningefanya. Hiyo lau inakuja mwisho wa majuto ndugu yangu. Jitengenezee hazina na akiba. Kwa hivyo isome Qur'ani vyenye unaweza, kadri ya uwezavyo, kulingana na Allah atakavyokukadiria. Wewe unayejua kuisoma Kul a'udhu birabbil falaq, basi isome kadri unavyoweza. Na wewe unayejua kuisoma Kul a'udhu birabbin nas, isome kadri unavyoweza. Wewe unayejua kuisoma Tabatiada, isome kadri ya unavyoweza. Kwa hivyo kila mmoja na nafasi yake ya kuweza kuichangia ama kupata fawaida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya kuweza kupata machumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe ambaye kwamba unasema basi hujui Qur'ani kuisoma, hujui hata aya moja, basi dumu tu na aya moja ambaye kwamba ni aya gani? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aya hii hebu ilete kuisoma kwa wingi kadri uwezavyo, kwani ndio aya ya kwanza miongoni mwa aya. Ukija surati Fatiha, aya ya kwanza kabisa ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi wewe hebu ilete hii Bismillahir Rahmanir kwa wingi, isome kadri ya uwezavyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira. Na wewe utakuwa umehesabiwa miongoni mwa watu waliosoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi wewe uliosoma Bismillahir Rahmanir Rahim kwa yakini na kwa kadri unavyoweza, basi inshallah wa ta'ala Allah atakulipa kwa kadri ulivyojipinda. Tujitahidi sana ndugu zanguni katika mwezi huu, mwezi wa machumo, mwezi wa kupata, mwezi wa kujipiga msasa. Tutoke katika mwezi huu tukawa tumepata athari za huu mwezi. Tusiache vitu kwa muda alafu baadaye mwezi umekwisha tunarudia. Baada ya mwezi tutarejea kule tulipokuwa tumetoka. La hasha, utakuwa sio uchaji Mungu. Mcha Mungu ni yule anayetengenezeka kudumu na kitu kukifanya kila leo, sio anayekifanya kwa wakati, sio anayekifanya kwa awamu. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, isome Qur'ani, unaweza kuanzia leo, tia nia haya masiku yaliyobakia. Leo tumo katika kuugawa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama tunaugawa mwezi, basi wewe ndugu yangu ijalie kwamba kuanzia leo mpaka kumalizika kwa huu mwezi, endelea kupiga msasa pale ulipokuwa hujui kwamba ufanyeje, basi dumu na hii ibada. Wewe isome Qur'ani kadri ya uwezavyo, lete istighfari, astaghfirullah, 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 yani kwa wingi kadri unavyoweza. Basi miongoni mwa watu ambao kwamba wanapata msamaha mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakuwemo. Ndugu yangu, zipo istighfari nyingi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ali sayidina Muhammad. Zipo nyiradi nyingi, ukiweza kumswalia mtume mswalie kati ya uwezavyo. Iko swala nyingine kama hii ya kumswalia mtume, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-qadr wa tanfaraju bihi al-qurab wa tuqla bihi al-hawajatu wa bihi ar-raqaibu wa sunna khawatim wasal ghamam bi nur wajhihi al-karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli ma nafasi bi adadi kulli ma'lumin laka. Isome kadri ya uwezavyo ndugu yangu, ndio mwezi wenyewe wa machumo huu, ndio mwezi wenyewe wa kupata kuvuna mambo ya kuvuna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi wewe useme kwamba mimi bwana siwezi, sijui hata juzuu moja, hata nusu ya juzuu sijasoma? Ni kweli, lakini hiyo suratul Fatiha tu inakutosha wewe kupata fadhila. Hiyo ikhlasi kul huwallahu inakutosha kupata fadhila. Hal kadhalika ikhlasi, istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, dhikrillah. Zipo zikri nyingi. Kusema subhanallah hakuna anayeshindwa, alhamdulillah hakuna ashindaye, Allahu akbar hakuna ashindaye, ya Allahu hakuna ashindaye. Basi tujipinde kati tunavyoweza, tusijirudishe nyuma tukasema mimi sikuenda madrasa, sikusoma hata juzu moja sijui. Kile unachokijua wewe basi kilete kwa wingi ndani ya mwezi huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Usirudi nyuma, usijirudishe chini ukasema mimi siwezi. Unaweza. Unaweza kupata fadhila, unaweza kupata machumo ndani ya mwezi huu. Jinsi gani wewe utakavyojituma. Tuitafute Lailatul Qadri katika haya masiku ambayo kwamba yamebaki, tunayatafutaje? Tuiandae, tusilale tu, tuamke usiku, tuamke usiku, tuswali swala za usiku, tumtaje sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeletewa swala ya tarawehe, ni swala ambayo kwamba ni ujira mkubwa. Mwenye kuiswali swala ya tarawehe anaonekana kana kwamba mtu ameswali usiku mzima pasi na kulala. Yeye usiku mzima anaswali tu bila kulala. Sasa vipi wewe mwenzangu ulale usingizi? Vipi wewe mwenzangu ustareheke? Unashindwa kwenda kusimama katika kisimamo cha tarawehe ambacho kwamba hakipatikani katika miezi mingine isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe tarawehe kupita unasema tarawehe ni watoto, tarawehe ni watu fulani. Wewe huna kazi, huna majukumu, huna chochote. Saa hiyo ndugu yangu umesharudi kazini. Hauna kazi muda huo, lakini tarawehe inakupita, tarawehe inakushinda kuifuatilia. Sasa ndugu yangu amka sasa. Masiku haya yaliyobakia, siku 15 hizi zilizobakia, basi hebu jipinde, huo muda utumie ili Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda ikawa ndio masiku yako ya mabadiliko ya maisha yako. Jipinde kadri unavyoweza. Hebu ashumu leo unapata mfano mtu anakuambia nimekupa chumba hicho hapo, naomba nihesabie hizo pesa kwamba zipo kiasi gani. Unazihesabu mpaka umefika hatua umechoka, kaona pesa hazijaisha. Lakini bado pesa zinakuangalia na unatakiwa uzihesabu tu. Umehesabu kiasi ulichohesabu, anakuja mwenye kazi ya kuhesabu pesa na kukuta umekaa vipi?
Nimehesabu bwana, nimefikia tu kiwango cha milioni 10 bwana, nimechoka bwana, naona pesa nyingi na nimechoka. Anakuambia umehesabu kiasi gani? Shilingi milioni 10. Anambia basi sawa. Basi hizo milioni 10 ulizohesabu ndio nimekupa, ni za kwako, beba ondoka nazo. Tayari nafsi inakuja kwenye majuto. Lo, ningejua kumbe ningejipinda nikahesabu zaidi, angalau kumbe ningefikia milioni 20 leo ningeondoka nazo, kumbe ni za kwangu. Sasa majuto uje mwisho wa safari, wakati tayari umeambiwa hizo milioni 10 ulizohesabu, unatamani uongezewe muda, lakini muda haupo tena. Sasa na wewe mwenzangu naye acha huu mwezi ukakupita, siku unakufa wewe, anakukuta malakul mauti, unakutana na siku yako ya saba yasira, basi utaona kwamba hivi kumbe ningefanya haya mema kiasi hichi ningepata malipo makubwa. Basi Mwenyezi Mungu nirudishe walau hata sekunde moja nikafanye mengine zaidi. Lakini wakati huo utakuwa huna tena, kwa sababu wakati uliopewa umeutumia visivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, nakumbusha naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu katika imani, katika sala zima la kuuendea na kuutumikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusiuache ukapita bure. Wabillahi hadha, salamu alaikum wa raafu minkum wa minkuna inshallah.